Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nami na wewe pia. Magumu ambayo unapitia leo, kesho yakawe mepesi. Tunapitia changamoto nyingi sana za kimaisha, lakini tunahitaji njia za ziada kuyatatua. Tangia dunia imeumbwa, maisha hayajawahi kuwa mepesi na hayawezi kuwa mepesi. Na ndio maana tunaona mataifa mengine yanapigana vita, wanagombania freedom, uhuru, ili mtu kuwa huru, kuwa na uchumi mzuri wa kifedha, kuwa na maisha mazuri, lazima uyapiganie. Hivyo basi, maisha mazuri hayawezi yakakufuata pale nyumbani kwako umekaa, au huko kwa baba yako na mama yako umekaa pale, baba yako ana hustling kulisha familia yake, wewe kijana mkubwa kabisa umekaa pale unategemea baba yako na mama yako akulishe, akuvishe. Huwezi kujishughulisha, huwezi kujitafakari ufanye kitu gani ili angalau leo na kesho kutwa uje uwasaidie wale watu wa nyuma yako. Huwezi kuwa na mawazo chanya, kila jambo ukiliona unasema ushirikina, uchawi, sio unasema kitu gani. Mawazo yako yameshakuwa kama ni mawazo mgando, potofu. Afu wale ambao unaita washirikina ndio wanaokula mema ya nchi. Machoni unawaongelea kwa watu vibaya, alafu ukifuata mbele za watu pale unawaomba msaada. Usiwe mpuuzi wa hivyo. Watu ambao wana focus ya kuona mbele ni watu adimu sana. Unajua bidhaa adimu haipatikani sokoni kirahisi, lakini bidhaa feki zimezagaa nyingi sana. Yeah, bidhaa adimu there is not available, yani haipatikani kirahisi, uikute huku uikute kule. Vile vile ni kama wale watu ambao wana kitu. Unaweza ukamkuta katika familia mmezaliwa watu 10, lakini mwenye kitu cha tofauti akawa ni mmoja, na katika huyo mmoja katika familia ni yule mtu ambaye anadharaulika sana, akawa na kitu cha tofauti. Mwenyezi Mungu huwa na kawaida ya kukuinua kitu kinachoonekana dhaifu, alafu anakipa nguvu. Wale watu ambao wanakubeza, wanakukejeli, leo na kesho kutwa wewe unakuja unakuwa mtu mkubwa kuliko wao. Angalia kisa cha kina Yusuf, kufungwa gerezani, kufanyiwa mambo haya na haya. Vile visa ukiangalia vinakufunza vitu vingi. Kwa hiyo kitu huwa mtu anatembea nacho. Angalia wakati Isa anazaliwa, Nabii Isa, ila kwa wenzetu wanamuita Yesu. Mamajusi waliona ujio wake kwa kupitia nyota, wakajua kuna Masihi anazaliwa, atakuja kufanya kitu hiki na hiki, kile na kile, kwa kupitia nyota. Hivyo basi, unao haja ya kuyapambanua maisha yako na kuyafuatilia maisha yako kiundani. Ujijue wewe ni mtu wa namna gani, ujijue nifanye kitu gani nifanyikiwe, uwajue marafiki gani ni waepuke. Kwenye maisha sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Alafu kutokuwa na urafiki na mtu ambaye hana faida kwako sio dhambi. Kuwa na watu ambao wale ambao wana uwezo kukupambania kesho yako, mpo katika cycle moja, mnaongea mambo ambayo yanaendana, ili mradi leo na kesho kutwa uweze kufika mbali. Watu wa kupoteza muda achana nao, ni athari kwa afya yako na athari ya maisha yako. Unajua kujenga kitu kizuri kinaweza kikakuchukua miaka mingi sana, lakini kujenga kitu kibaya kinaweza kukuchukua muda mchache, alafu ukajikuta yale mazuri mengi yakakupita. Watu wengi wamekuwa loser. Wamekuwa loser kwa sababu walifocus kwa vitu ambavyo havina maana. Wamefocus kwa vitu ambavyo havina maana, afu leo wakaja wakakumbuka, wanajitahidi sana katika kurudi katika hali yake ile ambao leo awe mtu fulani, inashindikana. Don't waste your time. You have time now. Don't waste, kwa sababu muda wa kuishi duniani ni mchache sana. Wewe unaitwa Juma, unaitwa Hamisi, unaitwa Abdallah, unaitwa Shafi kwa jina kabisa. Leo uko hivyo, cha kwanza unatakiwa ujiangalie, nyota yangu ni ipi? Nishirikiane na kiumbe kipi angalau kiniletee mafanikio. Nyota yangu nahitaji nifanye kazi zipi angalau nijitahidi kujipigana nazo leo na kesho kutwa ziniletee mafanikio. Je, na nyota yangu inataka dawa zipi niyo natumia? Unajua wazee wetu wa zamani walitumia dawa sana. Kulikuwepo hakunaga mahospitali mengi kama tunavyoona sasa hivi, maana magonjwa yamekuwa mengi, mara linatokea hili linatokea hili kwa sababu ya utandawazi, teknolojia, mambo mengi tunaletewa mambo ya ajabu ajabu. Lakini zamani mambo kama haya hayakuwepo. Wazee wetu walitumia miti wakaweza kujitibu. Wazee wetu Walikuwa wanaumwa. Kwa mfano nakumbuka miaka ya nyuma iliyopita, mimi bado ni kijana mdogo, ninapokuambia miaka ya nyuma nazungumzia miaka kama ya 2000 kule, niliumwaga kama matete kuanga, alafu mama yangu akamwambia bibi yangu, akaambia bibi yangu akaenda kuchukua majani akayatwanga, nikaa natumia kuoga matete kuanga akapona, kwa sababu ya asili. Leo tunaletewa madawa mengine ya kunywa, unakunywa kwenye mwili wako ma chemical, huwezi kujua yametengenezewa kitu gani. Kwa unajikuta kwamba ulipangiwa uishi miaka 50, unaishi miaka 30. Focus, fikiria kwanza kwenye maisha yako, wewe ni nani, unaenda wapi ili uweze kuwa mtu fulani. Katika maisha kuna watu ambao ni kweli kuwapata ni adimu. Unajua, ukishajitambua ukajielewa, kuna sifa moja utaambiwa na watu, unajisikia unalinga, kwa sababu umeshajielewa, unaenda na muda. Kuna vitu ambavyo unataka uvifanye kwenye maisha yako vikuletee faida, kuna magrupu ambayo unatakiwa kuyaepuka. Hapo ndo mwanzo wa kufanikiwa. Na wale watu ambao wenyewe walikuwa company na wewe wataanza kukwambia unalinga, unajisikia, kwa sababu ndo desturi ya watu kwenye maisha. Ukiwakwepa watu kwa ajili ya maslahi yako watakwambia unalinga, lakini ni bora, kwa sababu leo na kesho kutwa ukianza kukaa na fikra za kijinga, leo na kesho kutwa utakuwa ni wa hivyo hivyo tu. Hakuna kitu kinakera sana kama kuwa ombaomba duniani. Hakuna kitu ambacho kina feel bad kama kumfuata mtu leo umemwomba hiki, kesho umemwomba hiki, until hapo una nguvu na kila kitu. Tafuta njia ya kufanikiwa. Sio kila siku watu wakupe samaki. Angalau na wewe wakufundishe namna ya kuwaloa wale samaki. Kumbuka, maisha hayajawahi kuwa rahisi kama unavyofikiria wewe. Na hapa mjini ama duniani hapa kuna siri nyingi sana usizozijua. Unaamka usiku na mchana, unatambaa, unaenda huku, unaenda huku. Fuatilia yale mambo usiku na mchana, fuatilia asili yenu, fuatilia nifanye kitu gani ili nifanyikiwe. Uache kuwasindikiza wenzako kwenye mafanikio. Yaani uache kuwabebea mabegi wenzako kwenye mafanikio, kuongea sana haipendezi. Wewe ni kijana wa kiume, wewe ni kijana wa kike, una ndoto kubwa. Leo unatakiwa uitwe boss lady ukiwa na umri mdogo, unatakiwa uitwe boss ukiwa na umri mdogo, mwenye makampuni yaliyojitosheleza, mwenye akaunti ambazo zinamiliki B na kuendelea. Lakini mpaka hapo shilingi 10,000 tu inakupa mawazo. Haipendezi. Jina langu naitwa Maalim Shafi the Don, almaarufu kama Don Shafineyz. Situmii mtandao wa TikTok wala Facebook, natumia Instagram peke yake. Tuko tunaelimishana kidogo mambo ya hapa na pale. Don't miss kufollow darasa zangu katika YouTube na Instagram. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu akawabariki sana. One love.